Uhabari gani Mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mzee Mtei amezikwa mwili, fikra zake zinabaki. Ameandika maneno hayo Askofu Bagonza. Askofu Bagonza anaandika, askofu wa kanisa la KKKT Diocese ya Karagwe, Askofu Benson Bagonza kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika juu ya kifo cha Mzee Edwin Mtei, mwasisi wa chama cha Chadema na gavana wa kwanza wa Benki Kuu. Tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2026, taifa limehuzunika mwili wa Mzee Edwin Mtei. Ana historia inayogusa sekta nyingi hapa nchini. Watu wa namna hiyo huwa ni kama moto ambao hufa au kuzimika na kuacha majivu badala ya kuacha moto. Yeye ameacha fikra. Hebu atudadavue umbea kidogo. Ameanza hapo namba 1. Amewakusanya na kuwalinganisha Watanzania, hata waliohujumu fikra zake wakishika vipaza kumsifia. Du, hata shetani anatamani kama wangekuwa wanamaanisha walichokuwa wanaongea bila kupepesa macho. Msibani ni darasa la uongozi. Namba 2, kanda zote za Chadema zikatoa salamu. Nikajifunza kama hatuko tayari kubadilika, basi tupanue mahabusu na magereza. Hakuna hela inayotosha kuwanunua wote, hakuna risasi za kutosha kuwaua wote. Tunahitaji uongozi, sio utawala. Namba 3, Freeman Mbowe, mkwe mmoja wa asisi, mhanga wa maridhiano, hila au mwenyekiti mstaafu, mfungwa wa zamani, akaiba show kama alivyoiba Monduli Februari mwaka 2024. Aliongea vizuri, tunasubiri vitendo. Tomaso ni wengi sana, ajue mkandamizaji wake wa jana hawezi kuwa mkombozi wake wa kweli. Leo awe moto, sio vuguvugu. Namba 4, madaraka makubwa hayaachani na upofu au kiziwi. Mwema mwenye madaraka akiona na kusikia, madaraka hupungua na usalama wake kuongezeka. Wananchi huchukua madaraka na kuyatumia kumlinda kiongozi wao. Bunduki haiongezi madaraka bali ni kausha madaraka. Watawala wengi zindukeni, bunduki zinakausha madaraka yenu. Namba 5, upofu na ukiziwi ukimpata mtawala, mahabusu na magereza hugeuka vyuo vikuu vya mabadiliko katika nchi. Uhuru wa Afrika Kusini uliandaliwa na Robben Island. Uhuru wa Kenya uliandaliwa na Lokitaung Prison na Lodwar Prison. Hapajawahi kutokea mfungwa wa kisiasa aliyerudi atoka gerezani akawa mnyenyekevu mtawala aliyewekwa. Hata Mandela alisamehe, lakini hakuabudu yaliyotendwa gerezani. Nipe ushahidi wa mfungwa wa kisiasa mnyenyekevu. Namba 6, katika nchi huru zisizo huru mabadiliko huandaliwa katika vyuo vinavyoitwa house arrest, mazuio ya maandamano, sheria za uchochezi, doria mtandaoni na safe house, mahabusu maalum, yani solitary confinement huwa ni madhabahu ya kunyenyesha dhahabu iwe bora zaidi. Hakuna barua nyepesi itokayo gerezani. Tunajikaanga. Namba 7, uhuru ni upanga likatalo kuwili. Ukimweka huru mfungwa, mnufaika wa kwanza ni askari jela. Alipo mfungwa yupo askari, wote wananyeshewa, wote wanakesha. Mkandamizaji na mkandamizwaji wote hunufaika na uhuru. Kuwafungulia wafungwa wa kisiasa ni kuwaweka huru watawala wenu. Mnataka nani aseme ndipo mjue hili ni kwa faida yenu? Nimetoka ibadani leo, tumehitimisha ufunuo, tumekumbushwa kubadilika kwa Bwana Yesu mbele wanafunzi wake kule mlimani, wakatamani kubaki huko Utukufuni. Yesu akasisitiza washuke ili kuhudumia wahitaji. Tunaalikwa kushuhudia ili kuwahudumia watu. Hitaji kuu la watu wenu ni uhuru na thamani ya utu wao. Miradi bila uhuru ni sawa na chakula kizuri kwa wafungwa. Ngoja niende kula, kuna mjaluo hapa kaniazima suruali la kwenda kuposea mke wa pili. Anasumbua sana hapa mtaani. Ameandika hayo Askofu Bagonza katika mtandao wa Facebook. Na maoni gani kwa haya machache ambayo Askofu Bagonza ameandika katika mtandao wa Facebook? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Diocletian Victor na katuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.